Habari za muda huu ndugu zangu, naamini kila mtu yuko vizuri kabisa. Tukiendelea na kukumbushana kuhusu vitabu, umuhimu wa vitabu, tukiendelea kupeana maarifa kutoka vitabuni. Naomba leo tuendelee na sura ya pili. Nikupatie kidogo kutoka kwenye sura ya pili, tabia za ubongo wenye furaha, kutoka kitabu cha Una Nguvu ya Kutenda Miujiza, Tambua Uwezo Mkubwa wa Akili na Mwili Wako na Jinsi ya Kutumia Kutenda Miujiza. Kimeandikwa na kocha Dr. Makirita Amani. Sasa tunapoongelea tabia za ubongo wenye furaha, kwamba zijue kemikali 4 za furaha na jinsi ya kuzitumia. Lengo kuu ni furaha. Lengo letu kama wanadamu kwenye maisha ni furaha. Kila tunachofanya ni kwa sababu tunaamini matokeo yake yatatupa furaha kuliko kuto kukifanya. Na hata kwa yale tunayoyaepuka na kuyaahirisha kufanya ni kwa sababu tunaamini kuto kufanya kunatupa furaha kuliko kuyafanya. Kwa bahati mbaya, hatujawahi kuielewa furaha vizuri. Pamoja na umuhimu wake kwenye maisha yetu, hatujawahi kuielewa kwa kina ili iwe kitu cha kudumu kwenye maisha yetu. Badala yake, furaha imekuwa kitu kinachokuja, kinakaa muda mfupi na kisha kinaondoka. Katika kukabiliana na hili, tumekuwa tunatafuta njia za mkato za kutupa furaha ya kujirudia mara kwa mara, lakini njia hizo zimekuwa zinatupa madhara makubwa kinyume na kile tunachokitarajia. Tuchukue mfano wa vilevi mbalimbali. Mtu anapokuwa na shida au changamoto au hali ya kutokuwa na furaha, huwa anaona akitumia kilevi atasahau shida zake na kuwa na furaha. Na hilo linatokea kweli. Lakini pale kilevi hicho kinapokwisha mwilini, basi hali inajirudia kama ilivyokuwa awali, na hapo mtu anahitajika kutumia tena kilevi kile kama anahitaji kuendelea kupata hiyo furaha. Mtu anaendesha maisha yake hivyo, na siku anayokuja kushtuka anakuwa ameshakuwa tegemezi kabisa kwenye ulevi na hawezi kuacha tena. Tunasema amekuwa addicted. Hivyo pia ndivyo ilivyo kwenye njia nyingine tunazotumia kupata furaha kama kuperuzi mitandao ya kijamii, kufanya mapenzi, kuangalia tamthilia mbalimbali na njia nyingine nyingi. Kinachotukwamisha ni kitu kimoja: hatujui jinsi ubongo wetu unavyochakata furaha. Yale yote ambayo tumekuwa tunahangaika nayo kupata furaha hayatupi furaha ya kudumu. Loretta Graziano Breuning aliyeandika kitabu kinachoitwa Habits of a Happy Brain, Retrain Your Brain to Boost Your Serotonin, Dopamine, Oxytocin and Endorphin Levels, ametuonesha jinsi ubongo wetu unavyochakata furaha na namna ya kuutumia kupata furaha ya kudumu. Kupitia kitabu chake, Loretta amefundisha kemikali 4 kuu za furaha ambazo huwa zinazalishwa na ubongo na jinsi ambavyo zinazalishwa na kuvunjwa, kitu ambacho kinaleta furaha na kuiondoa. Hivyo, ili furaha iwe ya kudumu, ametupa mbinu za kuhakikisha kemikali hizi zinazalishwa mara kwa mara kwenye ubongo wetu. Kwenye sura hii ya pili, tunakwenda kujifunza kuhusu tabia za ubongo wenye furaha na namna tunavyoweza kutumia ubongo wetu kutengeneza furaha ya kudumu kwenye maisha yetu, na hivyo kutimiza lengo letu kuu. Loretta ameandika kitabu hicho Habits of a Happy Brain kwa kusukumwa na uzoefu wake binafsi kupitia maisha aliyoishi. Alikulia mazingira ambayo hayana furaha. Akiwa mdogo hakujua chanzo cha yeye kukosa furaha. Hivyo alifanya yale ambayo wanaokosa furaha huwa wanafanya, na kubwa ni kuwalaumu au kulaumu mifumo iliyopo. Lakini baadaye aliamua kuchukua jukumu la kufanya utafiti juu ya hali ya kukosa furaha kwa wanadamu. Na hapo ndipo alipogundua kemikali 4 ambazo ndio chanzo cha furaha kwa wanadamu na jinsi ambavyo zinazalishwa na kuleta furaha. Tangu hapo, Loretta amekuwa akiandika na kutoa mafunzo juu ya kujitambua sisi binadamu kama sehemu ya wanyama na jinsi ya kutumia ubongo wetu kuwa bora zaidi. Sasa karibu tujifunze tabia za ubongo wenye furaha na jinsi ya kutumia tabia hizo kutengeneza furaha ya kudumu na kuwa na maisha bora. Furaha zao la ndani. Kila ambaye amekuwa anaanza kufanya kitu chochote kwenye maisha yake kwa lengo la kupata furaha, amekuwa anaishia kufanya vibaya baada ya kupata alichofikiri akipata kitampa furaha. Wengi wanapokutana na hali hii, huwa wanafikiri kuna shida kwenye kile walichokipata. Lakini ukweli ni kwamba shida haipo kwenye chochote unachotaka, bali shida ipo ndani yako.
Furaha ya kweli kwenye maisha ni zao la ndani. Ni kitu kinachoanzia kwenye fikra zako na sio matokeo yale ya kile unachokipata. Hata kama umepata kitu kikubwa na ni muhimu kiasi gani, furaha yake huwa ni ya muda mfupi tu. Baada ya hapo unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Sasa unaweza kuwa unajiuliza nini kinasababisha hilo? Kwa nini usiwe na furaha muda wote baada ya kupata kile unachokitaka? Rafiki, ubongo wetu huzalisha furaha na kwa kutoa kemikali nne ambazo tunajifunza zaidi hapa. Kemikali hizi huzalishwa mara moja pale unapokamilisha kitu fulani. Lakini baada ya kuzalishwa, mwili huvunja kemikali hizi na ndio maana ile hali ya furaha inadumu kwa muda mfupi tu. Ili uendelee kupata furaha hiyo, inabidi mwili uzalishe tena kemikali hizo za furaha, kitu ambacho kinakutaka ukamilishe kitu kikubwa kuliko kile cha awali. Na hili ndio linawapelekea wengi kujikuta kila wakati wanatamani vitu vikubwa zaidi, wakiamini kuvipata kutawapa furaha ya kudumu. Lakini wakishavipata, furaha inapotea baada tu ya muda mfupi. Furaha ya kweli inaanzia ndani yako na sio nje. Ili kuwa na furaha ya kweli, kwanza lazima uelewe akili yako jinsi inavyozalisha furaha na kisha kuitumia vizuri kutengeneza furaha inayotegemea ndani yako na sio nje. Kwa mfano, badala ya kusubiri mpaka ukamilishe lengo kubwa ndio upate furaha, unagawa lengo hilo kwenye hatua ndogo ndogo za kuchukua kila siku. Na kila siku unapokamilisha hatua unayojipangia, unapata furaha. Kwa njia hii, utakuwa na furaha inayodumu kwa siku, kwa hatua ndogo ndogo unazopiga badala ya kusubiri mpaka ukamilishe lengo moja kubwa ambalo furaha yake itadumu kwa muda mfupi pekee. Tabia za ubongo wenye furaha. Ubongo wetu wanadamu huwa unatengeneza furaha kupitia kuzalisha kemikali nne ambazo zinaleta furaha. Kemikali hizi huwa hazizalishwi tu kwa bahati, bali huwa zinatokea au zinatokana na tabia fulani zinazokuwa zimefanyika. Kwenye sehemu hii tunakwenda kujifunza kuhusu tabia za ubongo wenye furaha na jinsi unavyoweza kuzitengeneza ili uwe na furaha ya kudumu kwenye maisha yako. Kusudi kuu halikuwa furaha bali kuishi. Ukiangalia historia ya sisi wanadamu, furaha ni kitu ambacho tumeanza kukizungumzia baada ya kuanza kuishi kama jamii zilizostaarabika. Ukiangalia enzi ambazo tuliishi msituni na wanyama, hakuna mtu alikuwa anafikiria kuhusu furaha. Fikra zetu binadamu zinakuwa kwenye kuishi, na tulifikiria yale tu ambayo yalituwezesha kuendesha maisha yetu. Vitu vitatu ambavyo vilikuwa vikuu au katika fikra kuu za wanadamu enzi hizo vilikuwa ni kupata chakula ambacho kilikuwa na uhaba mkubwa, kuhusu kuepuka hatari ya kuliwa na wanyama wakali ambayo walikuwa kila eneo, na kuhusu kupata mwenza wa kujamiiana naye na kupata watoto, kitu ambacho hakikuwa rahisi. Ili kuhakikisha kwamba kizazi cha binadamu kinaendelea, ubongo wa binadamu ulijifunza kumsukuma mtu kwenye yale mazuri na kumuondoa kwenye yale mabaya. Na hapa ndipo zilipozalishwa kemikali nne ambazo zilimsukuma mtu kuchukua hatua sahihi zinazomwezesha kupata chakula, kuepuka hatari na kuzaliana. Kwa kuwa sasa hatupo tena kwenye hatari hizo, lakini ubongo bado unazalisha kemikali zile. Zimebaki kuwa sehemu za kuleta furaha badala ya kuwa sehemu ya kuhakikisha tunapona na kuzaliana. Tunaishi kwenye zama tofauti. Usalama kwa sasa ni mkubwa, chakula ni kingi, na wenza ambao mtu unaweza kujamiiana nao au kupata watoto ili kuendeleza kizazi chako wapo wengi. Ule uhaba ambao watangulizi wetu walikuwa wanakabiliana nao haupo tena kwa sasa. Tumehamisha zile hatari kubwa ambazo watangulizi wetu walipambana nazo, na sasa kitu kikubwa kwetu kimekuwa furaha. Kama tutaweza kuelewa vizuri jinsi ubongo unavyofanya kazi na kuzielewa kemikali nne za furaha, basi tutaweza kuwa na maisha bora na ya furaha. Kwa leo ngoja tuishie hapa. Nikirejea wakati mwingine tutaendelea na zijue sehemu kuu tatu za ubongo. Je, unataka kubadili au kuboresha muonekano wa nyumba au ofisi yako, iwe ndani au kwa nje, katika ubora wa hali ya juu, kisasa zaidi na kwa gharama nafuu?
Tuone Eben Interior Solution, wataalamu wa interior na exterior designs kwa nyumba za kuishi, majukwaa, nyumba za ibada, hoteli, maofisi na kadhalika. Tunafanya gypsum ceiling, kitchen dining wardrobes, wall effects, painting works, TV unit za kisasa, electrical wiring, lighting, aluminium works, office partition, acoustic ceiling na mengine mengi. Tunapatikana Eastleigh Section 3, mkabala na Police Post, Nairobi, Kenya. Tucheki mitandaoni Eben Interior Solution kwenye Instagram na Facebook, au tupigie kwa namba zetu leo hii.